Kwa hiyo mchezo wa leo kiangazi, tumekutana na kiangazi pale ambapo tulikuwa tumelima vyema, tumepanda vyema, mbolea tumeweka, virutubisho vyote sawasawa, lakini shida kiangazi. Kwa Mtanzania mwenye uelewa mzuri, ninapozungumza kiangazi, ninadhani anaelewa namaanisha nini. Kwa hiyo kikubwa, athari kubwa iliyotuletea shida katika mchezo wa hii leo ni kiangazi. Huwezi ukavuna kwenye kiangazi. Tumekutana na kiangazi, na nadhani yeyote jua linapokuwa kali, likichoma, likiunguza, mtoto mkubwa lazima aumie, lazima alalamike, lazima augulie maumivu, kwa sababu joto linakuwa ni kali na mazao hayawezi kuvunwa. Kwa hiyo kiangazi, namna ambavyo tulikuwa tumejiandaa, namna ambavyo tulikuwa tumejipanga na namna ambavyo tulikuwa tunakiamini kikosi chetu, nirejee kusema ni sawa na mkulima ambaye analima kwa mategemeo ya kuvuna mazao yaliyo bora, mazao yake katika hatua za awali akayahudumia. Labda nyie si wakulima bwana, mko Dar es Salaam, mnakula tu vyakula vya kuletewa, hamjui kiangazi athari yake ni ipi.